Natumai hamjambo, na kama ni hivyo basi karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibuni.
Serikali ya Tanzania inaitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina ulio wazi na wa ukweli kwa damu hizi za Watanzania zilizomwagika.
Tanzania yautaka Umoja wa Mataifa kuchunguza vifo vya askari 14 waliouawa wakilinda amani Kongo.
Mimi nawaambia madai yote haya ya bilioni 25, najua mkifanya ninyi uhakiki yasifike huko. Haiwezi kachukua mwezi mmoja, nitayalipa yote.
Rais asema watalipa deni la CWT kwa sharti la viongozi wao kuhakiki kwa makini madeni hayo.
Nikaona leo tarehe 14 mwezi wa 12 2017 niweze nijiuzulu nafasi yangu ya ubunge.
Mbunge wa Siha kwa tiketi ya Chadema Dr. Godwin Mollel ajivua wanachama na kujiunga na CCM.
Let's be frank, my main concern is in relation to the dramatic violations of human rights.
Antonio Guterres asisitiza umuhimu wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati ukiukwaji haki Rohingya.
Serikali imeutaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina na huru ili kufahamu chanzo cha shambulio lililoua wanajeshi 14 wa Tanzania waliokuwa sehemu ya kikosi cha kulinda amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo kwenye shughuli ya kuaga miili iliyofanyika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi Upanga, Dar es Salaam, huku akisema tukio hilo halitarudisha nyuma juhudi za Tanzania za ulinzi wa amani. Kwa upande wake, mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amesema majeruhi 44 wanaendelea kutibiwa Kampala, Kinshasa na Goma, na bado askari mmoja hajapatikana tangu lilipotokea shambulio hilo. Temaluge Kasuga amehudhuria shughuli hiyo.
Ni viongozi mbalimbali wa serikali wastaafu na waliopo madarakani, lakini pia viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongoza jopo hili la viongozi kuwaaga miili ya wanajeshi 14 waliopoteza maisha wakilinda amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Disemba 7 mwaka huu. Lakini kabla ya kufanyika kwa zoezi hili aliweza kutoa msimamo wa serikali.
Hatua zilizochukuliwa kufuatia tukio hili pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi kwa pamoja na Mkuu wa Majeshi la Wananchi wa Tanzania, Serikali ya Tanzania inaitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina ulio wazi na wa ukweli kwa damu hizi za Watanzania zilizomwagika ili tujue na haki iweze kutendeka. Ni matumaini yetu kuwa Umoja wa Mataifa watafanya hivyo kwa haraka.
Hawa ni ndugu jamaa na marafiki ambao wamejitokeza katika viwanja hivi kuhudhuria shughuli ya kuwaaga wapendwa wao waliopoteza maisha wakilinda amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini waziri wa ulinzi pamoja na mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo wakazungumzia tukio hilo.
Tukio hili na mengine yaliyokwisha tokea yasitukatishe tamaa, bali yawe chanzo cha hamasa ya utekelezaji majukumu yetu kwa nguvu zaidi na weledi mkubwa zaidi, ili kukamilisha jukumu ambalo mashujaa hawa wameliachia njiani. Vifo hivi viwe chachu kwetu kuwa wamoja zaidi, kuelewana zaidi, kupendana zaidi na kushirikiana zaidi katika kutekeleza majukumu yetu na katika maisha yetu kwa ujumla.
Shambulizi hilo la kushtukiza lilizusha mapigano baina ya kikundi chetu na waasi hao yaliyodumu takriban masaa 13. Kufuatia mapigano hayo, kwa masikitiko makubwa tumepoteza askari wetu 14 ambao tunawaaga hii leo na wengine 44 kujeruhiwa Ambao hivi sasa wanaendelea kupata matibabu sehemu mbalimbali. Aidha, askari mmoja bado hajapatikana. Kufuatia tukio hilo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania linafanya uchunguzi wa kina kubaini mazingira halisi yaliyopelekea mashambulizi haya ili kuimarisha zaidi kikosi chetu.
Katibu Mkuu wa SADC pamoja na mwakilishi kutoka Umoja wa Mataifa nao walizungumzia tukio hili.
Tumekuwa tukifanya mazungumzo na MONUSCO na Umoja wa Mataifa kuimarisha uwezo wa kujilinda. Naomba tu nitumie nafasi hii kutoa wito kwamba mazungumzo haya na yakamilike mapema. Najua kwamba tuna ratiba ya kwenda kukamilisha haya mazungumzo mwezi huu wa 12 au wa kwanza. Basi mazungumzo haya yakamilike mapema ili kweli tuweze kuongeza uwezo wa vikosi vyetu vilivyoko huko.
I think it's important to underline that attacking UN peacekeepers is a war crime. And
Nadhani ni muhimu kubainisha kuwa uvamizi wa walinda amani ni uhalifu wa kivita na wote waliohusika wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
way too early to draw any conclusion. We'll work Tanzania,
Ni mapema mno kusema hitimisho la kilichotokea.
countries to determine
Kwa pamoja, Tanzania na vikosi vingine vya ulinzi tutajadili kilichotokea na hatua gani tuchukue kuwalinda wanajeshi wetu na raia tunaowahudumia.
troop contributing countries to better protect our soldiers and to better protect the civilians that we're serving.
Ama hakika ni majonzi na huzuni kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia Watanzania wote waliopoteza wapendwa wao. Jeshi la Wananchi wa Tanzania na serikali nayo imepoteza nguvu kazi ya taifa, na magari yako hapa kuhakikisha yanachukua miili hii kuipeleka kwa ndugu, nao ndugu wapate nafasi ya kuwaaga ndugu zao, lakini pia kuwapumzisha katika makazi ya milele. Viongozi mbalimbali waliopata nafasi kuzungumzia tukio hili wameweza kusisitiza na kuwaomba wanajeshi kwamba tukio hili basi liwe ali kwao, waweze kuongeza uwezo na kujilinda zaidi katika kupambana na kazi zao. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania makao makuu jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameongoza waombolezaji, wapiganaji na viongozi kuaga miili ya askari 9 wa kulinda amani waliouawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo eneo la Beni. Huzuni kubwa ilitawala maeneo mbalimbali kisiwani Unguja kwa kuondokewa na ndugu zao, ambapo baadhi ya wananchi walikaa barabarani kushuhudia miili hiyo ikipitishwa kwenda kuzikwa. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ndiye anaongoza msafara huu wa kupokea marehemu hawa. Hatimaye ile miili 9 ambayo ilikuwa ikisubiriwa katika uwanja huu imetimia na katika uwanja huu wa Abedi Amani Karume, ambapo baada ya hapa wataelekea katika makao makuu ya jeshi kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na viongozi wengine na wafiwa wameelezea kwa masikitiko makubwa kwa msiba huo na kulaani vikali tukio la kuuawa kinyama kwa wanajeshi hao.
Naomba wafiwa katika kipindi hichi kigumu sana, tusilie sana, tusiomboleze sana, kwa sababu haya hayatasaidia marehemu. Chakula cha marehemu ni dua. Kwa kila wakati tuombee dua.
Shambulio lililofanywa na waasi wa DRC katika kituo cha jeshi letu Simulike katika jimbo la Kivu Kaskazini majira ya saa 11 jioni haliwezi aslani kuwavunja moyo maafisa na askari waliopo nchini DRC.
Msiba nimeupokea kwa huzuni sana na kwa masikitiko kutokana na kwamba ni wenzetu na hili hatukulitegemea ile, isipokuwa kama Mwenyezi Mungu kapanga, hatuna jinsi, yani hatuna jinsi kupokea na kuomboleza. Basi ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Binafsi tumepokea msiba huu kwa huzuni kubwa sana ndani ya taifa letu. Ni jambo ambalo limetuhuzunisha sana.
Kupoteza wapiganaji wetu, wenzetu, vijana wenzetu.
Baada ya kumalizika kwa taratibu za salamu za mwisho kwa marehemu hao tisa, miili yao inakwenda kuzikwa katika vijiji vyao Unguja na Pemba, ambapo mwandishi wetu Ali Isa ambaye amehudhuria maziko ya Private Idi Abdallah huko kijijini kwao Kitope, mkoa wa Kaskazini Unguja, ataeleza zaidi.
Ni waumini mbalimbali ambao wamejitokeza kuupa heshima za mwisho na kusindikiza kuelekea katika makaburi mwili wa Private Idi Abdullah Ali ambao unazikwa hapa katika kijiji cha Kitope, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mwili wa Private Idi Abdullah Ali unahifadhiwa hapa ikiwa ndiyo sehemu yake ya mwisho. Kwa hakika kila nafsi itaonja mauti. Kutoka Kitope, mkoa wa Kaskazini Unguja, Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Naam, sasa tujue zaidi basi juu ya eneo husika la msitu wa Beni. Nilizungumza awali na Lubunga Bya'Ombe kwa njia ya simu. Huyu ni mwandishi wa habari wa siku nyingi kutoka nchini Kongo ambaye pia ameshiriki katika mkutano wa waandishi wa habari na maafisa wa polisi uliofanyika Kinshasa juu ya shambulio hilo.
Kuhusiana na shambulio hili, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inataka kuonyesha kwamba watafanya juu chini ili kuwapata wale ambao walihusika na shambulio hili ili wapate kuadhibiwa vikali. Na pia tume ya Umoja wa Mataifa ama kikosi cha usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walitangaza kwamba wataendelea na shughuli yao ya kuwasaka hao wapiganaji ambao wanatumia nguvu za kuwaua raia wasio na hatia. Na sasa hii ni mara ya kwanza wanashambulia idadi kubwa ya askari wa kikosi cha usalama na kuwaua askari hao kutoka Tanzania 14.
Hebu tupe picha ya eneo hili la Beni ambako mashambulio yalifanyika tarehe 7 mwezi huu wa Disemba. Eneo lenyewe likoje?
Kwanza kwamba ni eneo lenye msitu mkubwa sana. Mwaka jana mimi mwenyewe nimewahi kutembelea eneo hilo, na ni barabara ambayo inaenda hadi mpaka baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, na inapita katika eneo linalojulikana kama eneo la Kamango Mbau, na hapa wanaita kwamba ni eneo la hatari ama eneo la kifo. Ni msitu mkubwa sana, na hao wapiganaji wa ADF wanajificha ndani ya misitu hiyo, alafu ndio wanatokea mara kwa mara kushambulia raia. Na hii kambi ya askari wa usalama kutoka Tanzania ilipatikana karibu na daraja ya Semliki. Semliki ni mto mkubwa ambao unaanzia nchini Kongo na kuendelea Uganda hadi kujiunga na maji ya mto Nile. Na kwenye daraja hiyo ndio ambako kambi ya askari wa Tanzania. Ukitazama hata kwenye picha utaona ni eneo ambalo ni mbali kabisa kwanza na mji wenyewe wa Beni, na pia ni mbali na kambi zingine za kikosi cha usalama pamoja na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hii inafanya kwamba kufika eneo hilo ni sio jambo rahisi. Kwa mfano kama wakati shambulio inatokea na vile hapakuwa na mawasiliano baina ya askari wa Tanzania na vikosi vingine, ilichukua muda mrefu kwa askari wa Umoja wa Mataifa na halikadhalika wale wa jeshi la Kongo kufika kwa kuweza kuwasaidia ndugu zao.
Vikosi vya kulinda amani nchini Kongo vipo kutoka nchi si Tanzania tu, wako Afrika Kusini, wako Malawi, India, Bangladesh. Kwa nini matokeo haya yanajirudia kwa askari wa Tanzania tu?
Ni vigumu kufikiri kwamba walivizia hao askari kwa sababu tu ni askari kutoka Tanzania, lakini hao waasi wa ADF huwa wanashambulia Kama nilivyosema, wanashambulia raia wenye kuenda shughuli zao za shambani, wanashambulia raia walio katika mji, katikati ya mji wa Beni, na pia mara kwa mara huwa wanashambulia pia kambi za jeshi la Kongo.
Tufahamishe, hawa waasi wa ADF wanapigania nini hasa?
Waasi wa ADF ambao wanakuwa pia na msimamo mkali wa Kiislamu walianza kupiganisha serikali ya Uganda zaidi ya miaka 20 iliyopita, enzi zile za marehemu Mobutu Sese Seko, na wanajificha ndani ya misitu hiyo ambayo upande wa Uganda iko kwenye milima ya Ruwenzori na kuendelea hadi upande huu wa Kongo. Inachoonekana wazi ni kwamba Uganda ilifaulu kuwafukuza katika maeneo yake, nao sasa harakati zao wanazifanyia upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na lile lengo lao la kushambulia serikali ya Uganda linakuwa kama vile wamelisahau. Sasa wanakuwa wakitisha na kuwaua raia. Kuanzia mwaka 2014 zaidi ya watu 700 wameshafariki katika eneo la Beni. Wanatumia wakati mwingine wanatumia mishale, mikuki, panga, lakini jambo ambalo lina tokeo mpya katika hili shambulio tuliloshuhudia tarehe 7 mwezi huu ni kwamba askari hao wa ADF wanaonekana kwamba wamepata nguvu zaidi, wanakuwa na vifaa vya kisasa, na hii haieleweki kujua hivyo vifaa wanavipata wapi. Na hapa tunapozungumza kuna kesi inayoendelea mjini Beni. Vyama visivyotegemea serikali vilitoa ripoti za kusema kwamba huenda kuna connection baina ya askari wa Kongo ama maafisa fulani ndani ya jeshi la Kongo ambao wanawasiliana na hao, lakini serikali kila mara inaendelea kukanusha swali hili, na ikiwa kesi hiyo inayoendelea Beni italeta ufafanuzi, huenda tutapata mwanga kujua kweli hao ADF kwa nini wanashambulia tu raia wasio na hatia upande wa Kongo na wanashindwa kuvuka kwenda kushambulia serikali ya Uganda ambayo ndio adui wao.
Naam, ni Lubunga Bya'Ombe huyo mwandishi wa habari akiwa Kinshasa wakati alipozungumza na Charles Hillary. Bado naendelea kuwa nasi hapa Azam 2. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hillary. Tutarudi.
Naam, tumerudi tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles na mwenzangu Rose. Rais Dr. John Magufuli amesema serikali italipa madai ya walimu ya shilingi bilioni 25 endapo viongozi wa chama cha walimu CWT watafuata sharti la kuhakiki kwa makini bila udanganyifu wa aina yoyote. Allen Silvery ndio anatufahamisha zaidi.
Rais Magufuli amesema hayo mjini Dodoma wakati akifungua mkutano mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT na kutoa tahadhari kwa viongozi wa CWT watakatoa taarifa zisizo sahihi kuhusu madai hayo.
Katika mikoa yote ambapo mmezungumza ni 25 bilioni. Chambueni muwe na uhakika, na kila kiongozi wa mkoa asaini. Kama imeanzia kule wilayani asaini, walimu wake wanaomdai asaini, wa mkoa naye asaini. Mfike ninyi mnaoongoza hii chama cha walimu msaini, na wewe katibu usaini. Unatoka Kigoma, si ndio? Wamgawazumbia mwana. Alafu kama mtakuwa mmeridhika nayo myapeleke kwa waziri mkuu. Lakini yakiwa yana uongo, na kwa sababu mtakuwa mmesaini, nataka tuambizane tu ukweli, kama atakayekuwa amesaini ni wa mkoa fulani na aliaminisha akasaini, huyo ndiye nadili naye.
Hata hivyo, Rais Magufuli akawahakikishia walimu kuhusu suala la kupunguza utitiri wa hifadhi za jamii ambazo baadhi zimekuwa zikigombania wanachama na kuahidi kuziunganisha kwa pamoja kwa ajili ya kushughulikia malipo kwa watumishi wa umma.
Hifadhi ya NSSF inabaki hivyo hivyo, hatutaitoa. Hizi zingine tunaziunganisha zote zishughulikie watumishi wa umma.
Na hii itasaidia malipo yenu yawe yanalipwa kwa haraka, pasiwepo na forgery. Kuna hifadhi hizi za jamii zingine mnapopeleka michango zinatumia hizo fedha kwenda kuwekeza kwenye manyumba, na manyumba yale yana 10%, mengine 20%, na wala hayapangwi na watu. Kule nako kuna ufisadi. Kwa hiyo tunafanya kwa niaba yenu.
Kadhalika, Rais Magufuli amewataka wajumbe wa mkutano huo kuchagua viongozi waadilifu ambao watasimamia vizuri benki ya walimu.
Nataka mchague, ifike mahali muwe mnauliza haya maswali kwamba fedha hizi zilizokusanywa kwa 2% tangia tuanzie kuchangia, labda hata kwa miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita, tumekusanya kiasi gani? Katika mkoa wangu ninaotoka zimefanya nini?
Lakini pia katibu wa chama cha walimu Tanzania Simon Keha katika taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais akabainisha changamoto zinazowakabili walimu kote nchini.
Mheshimiwa Rais, upo upungufu mkubwa wa nyumba za walimu mijini na vijijini. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mahitaji halisi ya nyumba 165,210 za walimu zipo nyumba 55,650 tu. Hivyo kuna upungufu wa nyumba za walimu 109,560.
Pamoja na mambo mengine, Rais Magufuli amesema serikali inatambua mchango na juhudi za walimu na kusisitiza walimu kuepuka kutumiwa na wanasiasa na badala yake wafanye kazi kwa maslahi ya taifa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli akiambatana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wamempokea Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi na kuzungumza naye mjini Dodoma. Rais Nyusi yupo nchini katika ziara ya kikazi ya siku moja ambapo pamoja na mambo mengine ujio wake umelenga kuimarisha na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wa kihistoria na kidugu kati ya nchi yake na Tanzania. Katika mazungumzo hayo wamekubaliana tume ya pamoja ya ushirikiano ya Tanzania na Msumbiji zikutane haraka ili kuimarisha maeneo yote ya ushirikiano kwa manufaa ya nchi hizo.
Mpakani kwetu kuna kila kitu, kuna utajiri kama gesi sehemu za Mtwara na kwetu Palma Mocímboa, lakini pia kuna matatizo yao wale walitaka kuvuruga kidogo watu ili wasiwe stability za nchi zetu, na vitu kama hivi tumezungumzia pamoja, na tunashukuru sana kwa kutembelea hii nchi na tumepokelewa vizuri sana, na ninamsubiri Rais Magufuli Mozambiki ili aje kwenye state visit.
Na tutafufua Joint Commission ya nchi zote mbili katika masuala ya maendeleo, masuala ya gesi, masuala ya infrastructure. Ameniambia kwa mfano sasa hivi wamesecure kupata fedha ili pawe na connection kutoka kwenye daraja la Umoja, kwa sababu the other side palikuwa hakuna tarmac road. Now they have the money and they will continue to construct that site. Lakini tumezungumza kwa ujumla pia kama alivyosema mambo ya usalama, na mimi nimemshukuru sana. Unapokuwa na rafiki ambaye anaweza akaja wakati wowote katika nchi yako, huo ndio urafiki wa kweli.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza umebaini shilingi bilioni 793 zinakadiriwa kupotea kila mwaka kutokana na walimu wasiofundisha kulipwa mishahara na kiasi kingine kulipwa walimu wasiohudhuria darasani. Haya ni matokeo ya awamu ya pili ya matokeo ya kufunza yaliyolenga kuangazia, je, kuwepo motisha kwa walimu kunaweza kuibua ari ya ufundishaji kwa walimu? Sheila Mkumba anatuarifu zaidi.
Utafiti huo umefanyika kwenye wilaya 10 nchini ikiwemo Geita, Kahama na Kinondoni, ambapo shule zilizopo zilitembelewa mara tatu kwa mwaka na kutoa ahadi kwa walimu endapo watawezesha wanafunzi kufaulu watapata motisha.
Tunapoteza kila mwaka shilingi bilioni 793. Bilioni 793 za fedha za mishahara wanaolipwa walimu ambao hawaingii shuleni au hawaingii darasani. Kumotisha mwalimu unapelekea mtoto kujifunza. Ikiwa mtoto anajifunza stadi stahiki ambazo anapaswa kujifunza, ikimchukua mtoto huyo mwaka mmoja na nusu kujifunza stadi hizo, Ukimmotisha mwalimu, basi kipindi hicho cha mwaka mmoja na nusu kinapungua kwa 30%. Mtoto anajifunza kwa kipindi kifupi zaidi na stadi nyingi zaidi.
Ripoti hii pia inaonyesha bado kumekuwa na ugumu kwa wanafunzi wa darasa la pili kuwa na stadi stahiki.
30% ya watoto wa darasa la pili hawajajifunza stadi za darasa la pili. 30% hawajajifunza, moja kati ya watatu. Kwa hiyo ni changamoto kwa darasa la pili, lakini stadi za darasa la pili huzipati.
Swali lililojitokeza kwa wachangiaji mada ni kutaka kuona kama utafiti huo unaleta mafanikio kwa kila mwalimu.
Kwamba utafiti lazima uzungumze kitu cha kweli, useme kwamba katika motisha hii ya fedha, na mimi ambayo ninaiunga mkono kwamba ni motisha nzuri, je, hakukuwa na dosari yoyote katika walimu waliopewa motisha, kwamba wote kabisa kabisa, wote kabisa kabisa walifanya vizuri?
Walimu waliohusika kwenye mpango huo na kisha kupata motisha wanaeleza namna walivyonufaika.
Ni mpango mzuri kwa sababu unawapatia walimu motisha na watoto pia tunaweza kuwafundisha kuwatafutia mbinu mbalimbali za ufundishaji kutoka kwa walimu wenzetu.
Wakati huo huo, walimu walikubali kutumia muda wao wa ziada mpaka saa 10 au saa 11 jioni waweze kuwasaidia hawa wanafunzi ili wafikie lengo.
Tunavyoongea hivi kwamba watoto 120 au mwalimu alivyosema 240, bado darasa moja wanakuwa mwalimu peke yako. Kwa hiyo lazima upate nguvu ya ziada kutoka kwa wenzako.
Awamu ya kwanza ya Kiufunza ilifanyika mwaka 2013 hadi 2014 ambapo Twaweza ilifanya jaribio la kupeleka fedha za ruzuku moja kwa moja shuleni, utaratibu ambao kwa sasa unatumiwa na serikali tangu mwezi Januari mwaka 2016. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza umuhimu wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati swala la ukiukwaji wa haki za binadamu katika mgogoro wa jamii ya Rohingya nchini Myanmar. Utafiti uliofanywa na shirika la madaktari wasio na mipaka MSF umebainisha Waislamu wa Rohingya 6,700 wameuawa mwishoni mwa mwezi Agosti kufuatia ukandamizaji wa jeshi la Myanmar dhidi ya waasi katika jimbo la Rakhine. Takriban watu 600,000 wa jamii ya Waislamu wa Rohingya nchini Myanmar walilazimika kuikimbia nchi yao kutokana na machafuko. Rahabu Fredi anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Tokyo, Japan, Guterres amesema kukamatwa kwa waandishi wawili wa shirika la habari la Reuters nchini Myanmar ni tukio linaloongeza wasiwasi, lakini hofu kuu alionayo ni ya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini humo. Waandishi hao wa Reuters Kyaw Soe Oo na Wa Lone wamekamatwa baada ya kukutwa na nyaraka zinazotajwa kuwa na maelezo muhimu ya siri. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema huu ni uonevu wa kuwakamata waandishi wanaoripoti kile walichokishuhudia.
It is clearly a concern in relation to the erosion of press freedom in the
Ni dhahiri kuwa kuna ukandamizaji wa uhuru wa vyombo vya habari katika nchi hii, lakini hebu tuwe wazi, jambo la msingi nililonalo ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanyika nchini humo na kusababisha watu 600,000 kulazimishwa kukimbia nchi yao, na huenda waandishi hawa walikamatwa kwa sababu walikuwa wanaripoti juu ya yale walioyaona kuhusiana na janga kubwa linalowakabili binadamu.
My main concern is in relation to the dramatic violations of human rights that occurred in the country and led to the 600,000 people being forced to flee the country. And probably the reason why the journalists were arrested is because they were reporting on what they have saw, what they have seen in relation to this massive human tragedy.
Polisi wawili waliowahi kufanya kazi katika jimbo la Rakhine lenye idadi kubwa ya jamii ya Rohingya nchini Myanmar waliopatia waandishi hao wa Reuters nyaraka hizo zinazoainisha kuwa vikosi vya usalama viliwalazimisha maelfu ya Waislamu wa jamii hiyo kukimbilia nchi jirani ya Bangladesh. Wizara ya habari nchini Myanmar imearifu kuwa waandishi hao na polisi waliowapatia nyaraka watashtakiwa chini ya sheria ya siri za ofisi ambayo ni ya zama za kikoloni, ambapo wakikutwa na hatia watahukumiwa kifungo cha hadi miaka 14 jela.